Yaani wakafanya Day Manchester Day kupitia idea Mzee Dalali.
Naamini kabisa. Mzee Dalali.
Pengine unaweza ukatuambia labda uliona nini kwa miaka baadaye kwa kipindi kile mpaka kuanzisha jambo kama hili Tanzania?
Sikutegemea kama itakuwa kubwa kiasi hichi.
Ndio.
Kwa sababu tulianzisha ile kwa ajili ya kupata pesa kule kulipia deni la uwanja wa Bunju.
Ndio.
Unaona, kwa sababu ni utafuta mimi vile vile.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa imekuwa kubwa zaidi.
Ndio.
Shauri vizuri. Mimi napongeza sana viongozi.
Wenzenu walishindwa kujaza uwanja, lakini nyinyi siku tatu kabla mlijaza, kwa maana kwamba tiketi zilikuwa zote zimekwisha, lakini pia vile vile hata kwenye tamasha lenyewe ulikuwa watu walikuwa washajazana uwanjani. Niambie maoni yako.
Sisi tunajua Simba ni timu kubwa sana. Simba na wapenzi kuliko Yanga Africa. Huo ndio ukweli. Na unaona umedhihirisha, umeona watu hapa. Toka enzi hizo sisi tuko wengi tu. Unaona, na watu wanapenda timu yao.
Ndio.
Ushaelewa vizuri? Watu wanapenda timu yao. Watu wa Simba ni watu wa mpira.
Ni kweli namba 6 Fabrice Ngoma ilikuwa iende kwa upande wa pili, mwisho wa siku mkampata nyinyi.
Sijui bwana, mimi najua tumemchukua sisi.
Mzee Dalali, tupe za ndani bwana.
Kweli. Sijui haya mambo ya kamati ya usajili.
Tanga hali itakuwaje? Mashabiki wanataka kusikia kwa sababu baada ya hapa wanaelekea Tanga.
Sawa, na mimi tutafanya vizuri, timu yetu ni nzuri.
Shukrani sana.
Asante sana.